Kule atapigwa. Sawa.
Ase namsikitikia mtani wangu huko kukubwa huko sio kudogo.
Unajua Simba ndo anajua uhakika wa kimataifa. Tuache masiala mjomba.
Tuko na mashabiki ambao tutazungumza nao mawili matatu ili tuone wao wanauzungumziaje mchezo wa leo. Nabi Profesa alikosea wapi pengine, alafu tuone wanavyokwenda Sudani pale wanakwenda kufanya nini. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko vizuri?
Poa vizuri.
Bwana, tuanze na hii slogan ya Young Africans. Walisema iwe mvua iwe jua, atapigika mtu kwa Mkapa pale kama ngoma. Hii kauli wameishi nayo vipi kwa siku ya leo?
Bwana, mimi naona kama kauli yao imewahukumu wao. Baada ya ile kauli kwamba walitumia slogan moja ngumu sana kwamba iwe jua au mvua. Si ndivyo? Lakini leo unaona kama mvua haikuwepo, palikuwa na jua. Na maanisha kwamba palikuwa na ukame. Sababu moja kwa moja ukiwa nyumbani unatakiwa upate ushindi. Umeelewa? Wale jamaa mpaka DK wana goli moja ambalo inahesabika wana goli mbili kwa sababu kuna advantage ya goli la ugenini. Kwa hiyo jamaa kwanza kabisa tunapenda kumsikitikia huyu mtani wetu kwa sababu alivyompiga Zalani alisema kwamba kila mtu atakayekuja hapa ni kubutua tu. Lakini cha ajabu leo akutana na Waarabu weusi. Sio wale wazungu, maana hawa ni Waarabu weusi. Sawa. Wamempiga yeye kama ngoma. Maana Mama Mandonga akamwambia anapiga ngumi mchomoko. Naona kama ile goli ambalo limeingia lile kama ngumi ya Mandonga alopigwa na kanguka.
Pengine hili goli ambalo wameruhusu nyumbani linaenda kuathiri vipi wanavyokwenda Sudan?
Ili kwa namna moja au nyingine linapelekea Yanga kuwa na effect kubwa sana. Au sio? Wale jamaa moja wanaenda away, alafu cha pili wametoa taarifa kwamba game lao halitaonyesha kwenye TV. Kwa hiyo hatujui kitatokea kitu gani kule kwao. Bora hata ingekuwa ni game ambalo lipo wazi kwa namna moja au nyingine tukijua kwamba game itakuwa ni aje. Wale jamaa kwao wana fitina, au sio? Sio za kwetu hizi. Japo alijipanga kwamba sio atapiga mafataki, sio atafanyaje. Lakini hayo mafataki yamekuja kuonekana wakati wa goli tu. Umeelewa? Mpaka game inaisha fataki hatujaona. Sasa hatujui huko itakuwa mswalia mtume au la.
Okay. Kocha wa Young Africans Profesa anaitwa hivyo Nabi. Leo unadhani amekosea wapi kwenye kikosi kilichoanza mpaka kilichomaliza mchezo?
Kwa namna moja au nyingine, kwa jinsi nilivyoona, naona kama alishindwa kuheshimu wapinzani. Sababu ukishapata goli jaribu kujidefend, umeelewa? Sasa yeye baada ya kupata goli akazidi kushambulia, asiheshimu hata hicho kimoja. Mimi naona kama alimisi hapo tu.
Wengi waliona sabu walioifanya ya Tuisila Kisinda. Wanayanga wengi waliamini kwamba Tuisila ataingia kubadilisha matokeo, lakini ikumbukwe kwamba Tuisila amekuwa ni mwanafunzi wa Ibenge, kocha wa Al Hilal. Umeona? Pengine hii ilimpa urahisi gani kocha wa Al Hilal?
Unaisha Ibenge bwana, takriban wachezaji waliocheza Yanga nadhani kama 8 7 wote anawajua kwa sababu kawafundisha timu ya taifa na kawafundisha kwenye klabu. Kwa hiyo haikumpa ugumu wote kwa sababu ni watu ambao anawajua kama mtoto ambaye kamlea yeye yani.
Wanakwenda kufanya nini sasa kule Sudani wanavyokwenda?
Mimi kwa ushauri ambao napenda kumshauri mtani, akishafika Sudani, cha kwanza kabisa ajaribu japo akapata goli la mapema, ile jamaa wachanganya, kwa sababu akipata goli la mapema ngome kaja kuisha moja moja, kuna uwezekano wakaongeza dakika ili jamaa apata advantage. Ila ase namsikitikia mtani wangu huko kukubwa huko sio kudogo.
Aise, shukrani sana.
Pamoja mwanangu.
Aise, bado tunazungumza na mashabiki. Mambo?
E bana, fresh mjomba.
Uko vizuri?
Unasemaje? Niko bomba harakati vipi?
Umecheki game ya leo lakini
Yaani nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeiangalia kwa hamu kabisa yani.
nini ambacho umekiona kwenye mechi nzima?
Tazama toka mwanzo mzima mjomba. Nikabidi nipende sana mechi ya leo kwa sababu niliambiwa toka mwanzoni kabisa kabla sijaiona hii mechi. Niliambiwa ndani ya siku mbili. Bana, yani tukikutana na Al Hilal, mimi nakwambia kabisa tutawapiga nyingi. Mimi si mwana Simba. Mimi mwana Simba. Tutawapiga nyingi sana. Nikasema yani nyinyi sana mtaogelea. Wale kweli wale ni Al Hilal. Kuna Al Hilal na Al Ahly. Unajua mimi niliwaambia kuna Al Hilal na Al Ahly. Sasa nyinyi mnaenda kucheza na Al Hilal hawa weusi. Mngekutana na Al Hilal kwanza mngekubali moto. Simba ndo anajuaga mziki yote. Ila kocha, mimi nampendea kocha Nabi. Unajua huyu kocha yeye mimi nampendeaga kitu kimoja. Aisha kalili kwamba mimi nikikaa Tanzania nimfungage Simba tu. Sawa? Yaani kocha huyu unamuona huyu kocha umemuona huyu. Nabi kocha. Fanya yote. Anapendaga sana mfungage Simba. Kule atapigwa. Sawa? Afu huyu kocha unamjua wewe kabisa, mama yangu mmoja bila rasuli na kwa pia. Yaani huyu kocha ndege anaoipanda tuijui ni ndege gani.
Kwa sababu kimataifa hajui kimataifa huyu. Simba ndo, unajua Simba ndo anajua uhakika wa kimataifa. Tuache masiala mjomba. Simba anajua kimataifa. Nikubalie mimi. Simba anajua kimataifa. Unajua Simba ameshaingia kimataifa miaka mingi sana. Yanga ana miaka mingi hajuagi kimataifa. Na wachezaji wenyewe anawaweka pale, mimi nikiwatazama wote kimataifa. Hawa wewe unamuona nani pale kimataifa? Niambie, hata kwenye ligi yao kuu njoo basi. Nani anaitwa pale? Sema na wewe, nani anaitwa? Faisal Toto. Umeona Faisal? Aziz Ki, umemwona Aziz Ki vizuri? Na Faisal. Hivi katika wewe pale ukisema kabisa hem nichague mchezaji hapa nimwanzishe. Hivi utamweka nani, Aziz Ki au Faisal? Hivi Aziz Ki ananunuliwa milioni 400. Ana magoli mangapi yule mpo?
Nadhani Yanga hawafahamu vizuri hawa jamaa. Hawafahamu vizuri Al Ahly. Kwa sababu hawa jamaa walikuja wakijua kabisa kwamba kwanza wana experience na mechi za kimataifa, hususa hii klabu bingwa. Kwa hiyo Yanga walitakiwa waende na tahadhari kubwa, wakiamini kabisa kwamba wanacheza na timu bora, timu kubwa, lazima watengeneze mazingira na wako nyumbani, watengeneze mazingira ya kutafuta ushindi na kujihami. Lakini walirelax, walicheza kama wanacheza na timu underdog na matokeo umeyaona. Na kuna mechi ya marudiano Jumamosi. Sasa sijui nini kitatokea, lakini tumwachie Mungu. Ibenge anawajua vizuri Yanga. Ibenge anawajua vizuri Yanga, na ndio maana unaona kipindi cha kwanza amecheza kwa kurelax, kipindi cha pili ameingiza watu wake wa kumaliza game, na unaona mwenyewe wewe ulikuweko umeona namna ambavyo amewakosa.
Kocha wa kikosi cha Yanga mara nyingi amekuwa tukisikia anaitwa Profesa. Leo Profesa amefeli wapi kwenye kikosi ambacho kimeanza pamoja na kipindi cha pili?
Nadhani kwa maoni yangu, Profesa alifeli kwa sababu alikutana na mtu ambaye ni professional zaidi kwenye eneo hilo. Ibenge ni mtu ambaye amekaa na klabu kubwa, amechukua klabu bingwa mwaka jana tu kama unafahamu, unakumbuka. Kwa hiyo ana uzoefu na mechi kama hizi. Kwa hiyo nadhani Profesa alifeli kwa sababu amekutana na mtu ambaye ana experience kubwa sana kwenye mashindano haya ya kimataifa.
Kwa kikosi hiki ambacho umekitazama leo sasa cha Young Africans wanakwenda Sudan, unadhani wanakwenda kutoboa au Nabi ana kazi ya ziada ya kufanya?
Ana kazi ya ziada ya kufanya, hilo alihitaji mjadala. Ana kazi ya ziada ya kufanya.
Shukrani sana bro. Mambo vipi?
Safi, mambo safi.
Uko vizuri? Sogea kidogo hapa tuzungumze.
Mambo yanaenda ndugu yangu.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ni shabiki wa Young African Damdam. Nimesafiri kutoka Geita Katoro kuja kuangazia mechi huku. Nikiwa na mshikaji wangu na nimempromise mimi nashinda na ananipa zawadi za kutosha, lakini kiukweli mabeki kuruhusu le goli imenilostisha sana. Nimeumia mpaka nimeacha humo wanakunywa, nimeshindwa kunywa ndugu yangu.
Pengine mmekwama wapi leo?
Nadhani kocha akipanga, Nabi alikipanga kikosi vizuri, lakini nadhani kwenye mabeki hawakuwa makini sana juu ya washambuliaji wa Hilal. Nadhani wamefanya kosa ambalo ni la kizembe sana kuruhusu goli. Alafu ni kosa ambalo nadhani hata Nabi mwenyewe ukimwangalia kwenye benchi la ufundi limemuumiza sana, kwa sababu Jobu ameshindwa kuondoa katika maeneo ya hatari ule mpira. Ameugonga tu basi mpira ukabaki sehemu ambayo inakuwa ni hatarishi zaidi. Nadhani ndio imeleta madhara zaidi. Imetuumiza sana kwa sababu tunaelewa tunapoondoka kwenda Sudani, cha kwanza tuna upinzani na mashabiki cha kwanza. Sidhani kama mashabiki wa Yanga tuna nguvu ya kuondoka mashabiki 1000 kwenda kuwadhibiti wale mashabiki wa Hilal. Kwa hiyo bado kuanzia jukwaani tutashambuliwa mpaka uwanjani. Nadhani yani matokeo niliyoyapata hapa uwanja wa Mkapa, imani imeshuka zaidi ya asilimia, yani imebakiza kama 5% mtu wangu.